Na kutokea hapa kiwanja cha KMC Complex, wana Young Africans rasmi sasa leo wamekuja kukagua uwanja na bila shaka utakuwa wanatumia kama kiwanja cha nyumbani. Nini haswa wana Yanga wanalipi la kuzungumza kutokea mwendelezo huu ambao ulikuwa ukiendelea kufanyika hapa? Niko na mamangu hapa, tuzungumze naye. Mambo vipi?
Poa kama kwema.
Kama kawa kwema? Hongera kwanza.
Asante sana.
Hebu tuambie kwanza leo imekuwaje siku hii kwako?
Leo siku yangu imekuwa ya furaha sana kuja kuzindua kiwanja cha nyumbani. Hichi ndio kinakuwa kiwanja chetu cha nyumbani, leo ndio tumekuja kukizindua. Kwa hiyo leo naona furaha zetu zinaanza leo hii. Tumekuja kuzindua uwanja wetu wa nyumbani, hapa ndio itakuwa kiwanja chetu cha nyumbani. Kila atakayeingia hapa na Yanga, mkono unamuhusu. Kama sio mkono saba zinamuhusu hapa. Tumekuja kwenye kiwanja cha nyumbani.
Watu wanatamani kujua siri ni nini haswa baada ya kutoka kule Azam Complex mpaka hapa.
Hamna siri, basi tu tumeamua wenyewe kwa sababu huwezi kulazimishwa kitu, unaamua mwenyewe nikafanya. Tumeamua hapa kwa sababu ni karibu. Kutoka Jangwani mpaka hapa ni karibu sana. Chamazi kule ni mbali, kwanza tunafika tumechoka, lakini hapa hata na boda kuchukua 2000 zako ushafika. Kwa hiyo tumekuja karibu na nyumbani hapa, tutaki tena mambo ya kule. Hapa ndo mtu anakuja kula 5, anakuja kula 7 hapa. Furaha inarudia hapa.
Wengi wanasema hivi baada ya kufungwa ndo mmekuja hapa. Mama unazungumza nini?
Kufungwa kawaida, wamefungwa Ulaya itakuwa Yanga, wamefungwa juzi Barcelona kafungwa ngapi? Wamefungwa watu Chelsea wamefungwa 7-4. Kufungwa ndo kawaida. Kwa hiyo kufungwa kwa Yanga ndo mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kusuluhu. Kwa hiyo sisi yale yote tumepokea ni matokeo matatu. Hatujatetereka kwa lolote. Huku tumekuja tumesogea karibu na nyumbani. Hatuna shida yoyote ya kusema tumeogopa, amna, yani hapa kila atakayeingia, afu kwanza ukimwona mke wako kaenda sehemu mfuate na wewe. Kwa hiyo kule alikuwa mbali mke wetu tumemfuata karibu hapa.
Wana Yanga
Asije akachepuka ndo tumemfuata karibu hapa.
furaha hii watu wanauliza mmeitoa wapi leo hii?
Tumeitoa wapi? Tumeitoa tu kwa wananchi. Sisi tuna furaha siku zote. Hatujawahi kuwa na wanyonge hata siku moja. Hatujawahi kuwa wanyonge hata. Siku zote sisi Yanga ni furaha. Hatujawahi kuwa wanyonge.
Semaji alivyozungumza leo umemwelewa vizuri?
Nimemuelewa, tena nimemuelewa sana. Hana shida, semaji ameongea vizuri sana.
Kwa hiyo tutegemee nini kwa mashabiki?
Mtegemee furaha, mashabiki wategemee furaha, wananchi wangu wategemee furaha ya kutosha. Furaha yetu inarudi tena hapa. Hatujawa wanyonge na wala hatutokuwa wanyonge. Tunanyanyua kwapa kwa mara ya 5, tunachukua kombe tena kwa mara ya 5.
Watu wanasema pengine mbio za ubingwa ndo zimeshaisha.
Yaani ubingwa unaendelea moja kwa moja. Hapa mbio za ubingwa pala labda 30 ndo kidogo nataka nipumzike.
Mpaka ifike 30.
30 ndo kidogo namwachia mke wangu, lakini ubingwa unaendelea mara ya 5 ninachukua ubingwa sasa.
Hebu mama tuambie kwanza unavyokiona kikosi cha Young Africans, unakionaje kwa sasa?
Kikosi cha Yanga kiko vizuri. Kikosi cha Yanga kiko vizuri tena kimetulia. Hakijawahi kutetereka hata siku moja. Kikosi cha Yanga kiko vizuri isipokuwa kulikuwa kuna majeruhi, kuna kadi kadi. Mwalimu wangu namkubali, mwalimu wangu namtegemea kwa kila kitu. Mwalimu wangu yani yuko vizuri. Kwa hiyo mwalimu wangu sina wasiwasi na mwalimu wangu. Kikosi kiko vizuri.
Unaenda kukutana na Fountain Gate baada ya mapumziko hapa mafupi. Unakwenda kukabiliana nao na mmefungwa mechi mbili mfululizo. Pengine labda huwazi kwamba mnaweza kwenda kupoteza tena mchezo.
Hapana, ninachowazia mimi naenda kwenye furaha. Siendi kufungwa, naenda kushinda.
Unawaambia nini sasa mashabiki? Mashabiki washakata tamaa mama.
Hapana, mashabiki wa Yanga hawajakata tamaa na hala hawajawahi kukata tamaa. Mashabiki wa Yanga wako vizuri, wako imara. Hawajawahi kukata tamaa na watu kata tamaa. Nawaambia mashabiki wa Yanga, njoeni kwenye mechi ya Fountain Gate kwa wingi. Tuje tujaze uwanja mpaka tuwe nje huko. Na ikiwezekana watu wakishajaa, Ally Kamwe ataweka TV kila sehemu huku ili watu wengine waliokuwa hawajaingia kwa sababu uwanja mdogo watakuwa nje wanaangalia screen. Tutatoa screen zetu Jangwani, tunazileta hapa kwa ajili ya watu watakejea wanakuja kuangalia.
Kwa hiyo mtajaa kweli kabisa.
Vibaya mno, vibaya mno.
Wengi wanasema mmewafuata huku.
Hapana, tumemfuata mwanamke wetu sasa huku.
Mwanamke wenu tena? KMC au huyo nani?
Huyo mwingine Simba tumemfuata huku.
Sasa kwa nini mnamfuata sasa?
Wewe utakaa mbali na mke wako kwa nini? Lazima uwe na mke wako karibu. Ndio tumemfuata sasa hapa.
Okay, shukrani sana.
Haya, asante.